Mlinzi alimpiga kwanza virungu vya kumlegeza miguu, Niko ametulia. Dakika ya mwisho akamwambia ondoka. Niko alinyanyuka akaondoka, akapigwa jiwe la mgongo akaanguka na kumfuatilia na risasi ya kichwa.
Mtoto wangu ndo nilikuwa namtegemea. Mtoto wangu ndo nilikuwa namtegemea na ndo alikuwa ananitunza kila kitu. Kaacha watoto. Kaacha watoto wadogo.
Ni simanzi na majonzi yakiwa yametawala katika familia hii. Hii ni baada ya kuondokewa na mpendwa wao Nicholas Lazaro mwenye miaka 35 ambaye anadaiwa kufariki baada ya kufyatuliwa risasi mbili katika eneo la mashamba ya masista yaliyopo jirani na kijiji hiki. Kijiji hiki kwa miongo kadhaa imekuwa na mgogoro na masista wanaoishi katika eneo hili. Hii ikileta mvutano mkubwa ambao hata hivyo umepatanishwa na viongozi wa mkoa mara kwa mara. Kufariki kwa Nicholas Lazaro kumeibua mvutano mkubwa ambao hata hivyo familia hii inaelezea kwamba hawatokuwa tayari kumzika ndugu yao mpaka hapo mwafaka utakapopatikana. Tumezungumza na mke pamoja na mama wa marehemu ambao wanaelezea namna ambavyo kijana huyu alikuwa tegemezi na nguzo muhimu katika familia hii, huku wakiomba serikali kuingilia kati na kufuatilia zaidi kwa ukaribu swala hili.
Nimeshinda naye mpaka saa 9 nikaachana naye, nikaenda kwenye kikundi. Nikarudi nikaja maeneo dukani ninakofanyia biashara. Nimefika nikamwita mume wangu nikamwambia naomba nipasulie kuni za kupika chipsi. Akaja akanipasulia kuni muda huo huo saa 12 kasoro. Siaka sawa. Akaniambia mke wangu nasikia njaa, nikamwambia subiri nikukangie chipsi. Akaniambia nataka niwahi Msingi nikakuchukulia maziwa kwa sababu unateseka na moshi wa mishikaki usije ukashikwa na TB. Nikamwambia Basharoni usiende, subiri kwanza, nilimzuia. Lakini dakika ya mwisho mume wangu aliondoka pasipo mimi kujua. Kidogo niko maeneo hayo nasikia yowe. Nasikia wamama wanapiga kelele. Niliondoka nikaacha kila kitu nikakimbilia. Sikubahatika kufika eneo la tukio, nilizuiliwa njiani. Nilipozuiliwa njiani kidogo wanakuja wamama wananishika, nikarudishwa nyumbani, naambiwa baba Sharoni hayupo. Kuanzia saa 12 mwangu amefia, yuko porini. Ameniachia watoto wadogo. Eneo lenyewe ndio hili. Nyumba yenyewe ndio hii, tumejenga na mikopo, niko ameacha madeni na watoto wadogo wa shule. Oh!
Watoto wangapi?
Ameniachia watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja, na wote ni wadogo.
Una lipi la kuiambia serikali?
Nilikuwa naomba serikali nisaidie. Yaani kwa sasa niko alikoniacha, ameniachia madeni. Tulikuwa tumekopa, tumejenga nyumba, hatujamaliza, ninadaiwa madeni. Nyumba yenyewe ndio hii tumejenga hata hatujamaliza, amenifanyia wiring kwa mikopo hii, hajawasha umeme. Watoto hawana tata ya kusomea. Ukiingia hapo ndani sina kitu chochote kwa sababu nilikopa mkopo mara ya kwanza nikamwaga mchanga, nilishindwa kulipa. Nikabambuliwa mpaka kitanda. Tukapambana hivyo hivyo, tukaendelea. Lakini imefika mahali leo ananiulia mume wangu, ananiachia watoto wadogo na eneo kama hili. Upepo ukija sasa hivi, kama upepo ukija kwa gani, upepo mkubwa, mabati yanaokotewa shambani. Najikuta napanda juu mimi mwanamke naye kama we.
Leo tena mtoto wangu ndo huyo ameshakufa, ndo yeye alikuwa namtegemea. Ameniachia watoto. Naomba ni msaada.
Huyu mlinzi wa masista ambaye amefanya hilo tukio, kwa sababu shamba la masista ama eneo la masista lina walinzi wengi.
Ni wamama walikuwa kwa msingi, wametoka zao kwenye kuni wakazingirwa na wale walinzi wakazuiwa. Nasikia kulikuwa kwenye harakati kwamba kuna mlinzi alimshika mmoja anataka sijui kwenda sijui alikuwa anamvutia kwenye kichaka, yule mama akabidi apige yowe. Kutokana na kaka alikuwa eneo la tukio ambao ni karibu na tukio, kwa hiyo anasikia kama ni kama jirani na nyumba kama ile pale. Akasema ngoja tukasaidie. Kufika kule sasa kusema kwenye kusaidia, Anaambia jamani, wacheni hawa mama. Bahati ilikuwa nzuri kwake nadhani hiyo siku. Jamaa akaambia kumbe ndo kidume. Wenzako wote wametulia, unaonekana ndio nyewe ndo wanaume wa hii kijiji. Kwa hiyo kutokana na pale walimgusagusa kidogo. Kwa hiyo kaka na yeye nahisi hakuweza kuwahimili watu watatu. Msimamo wangu ni mmoja. Yule marehemu bado sio wa kwetu. Yule marehemu sio wa kwetu, na bado nilisema tu tutaomboleza kwa sababu ni ndugu yetu. Lakini msiba uko kwa masista, haupo kwetu. Kwa hiyo hatutazika mpaka tupate mwafaka, kwa sababu marehemu ameacha familia hii.
Kwa hiyo hamtazika.
Hii ni familia ambayo alikuwa anaitegemea, na marehemu alikuwa na ndoto zake, na marehemu alikuwa na mpango yake. Kwa hiyo bila kupata mwafaka kwamba watoto wanasomaje, watoto wataishije, familia itaishije, na mwafaka na kwamba na marehemu atazikwaje, ni kwamba hilo jukumu tumewaachia masista.
Lakini hawa vijana hawa ni kama wageni na sio tukio lake la kwanza kupiga mtu risasi. Miezi miwili iliyopita alimpiga kijana mmoja risasi ya mguu, na alikuwa anapitisha ng'ombe njiani, na tulijiridhisha kabisa kwamba ng'ombe hawakuwa wameingia shambani. Sasa baada ya miezi miwili tena amefanya tukio lingine la kumpiga huyu kijana risasi na ameondoa uhai wake. Kwa hiyo sisi kama serikali ya kijiji tumekuwa tukiomba kwamba ni vizuri sheria zifuate mkondo wake, maana tunasikitishwa kwamba mtu miezi miwili amempiga mtu risasi, lakini ndani ya miezi miwili tena amerudi kwenye kazi ile ile na amekabidhiwa tena silaha ile ile, alafu anakwenda kutoa uhai wa mtu. Nafikiri kama sheria zingekuwa zimefuatwa vizuri na akawa amewajibishwa kulingana na makosa aliyoyafanya kiuzembe kabisa, sidhani kama leo tungekuwa tunaomboleza msiba wa kuondolewa uhai wa mtu. Tunaomboleza kwa sababu tayari inawezekana waajiri wake baada ya kufanya kosa walipaswa kumpa muda, hata kama walihitaji kuwa naye, lakini walipaswa kumpa muda wa kuwepo kwenye kazi bila kumkabidhi silaha ambayo inaonekana uwezo wako wa kuitumia sio mzuri sana, kwa sababu matukio yake ni mengi. Ni mara ya nne akiwa anatumia risasi bila utaratibu.